Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wote.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kumwona mama yangu hapa amekuja leo Jumapili, anaishi wilaya ya Serengeti Mugumu. Amekuja kututembelea na miezi kama mitatu, alikuwa kwa watoto wake mbalimbali, maana ana watoto wengi, ana jeshi kubwa, ana wachungaji wengi, ana wazee wa kanisa wengi, ana mashemasi wengi, ana wanakwaya kibao. Yaani ni mama ambaye ametufundisha vizuri. Mama, unajua bibi yetu alikuwa anaitwa Sara ambaye alitoa eneo la kanisa miaka 1930 huko. Akatoa eneo la kanisa likajengwa kanisa. Tangia hapo ina maana hawa wakina mama wameolewa pale, wakakua pale, wakaendelea na mambo yote ya utumishi katika kanisa la Mennonite. Wamekulia katika kanisa la Mennonite, ina maana ametuchunga vizuri, ametulea vizuri, na ndio maana ana wachungaji wengi huyu mama. Kwa kweli ninamshukuru sana. Mungu aendelee kumwongezea nguvu ili apate kuendelea katika maisha yake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji, nilikuja kwenye hili kanisa mkesha wa tarehe 1 na nikajitambulisha, ila nikaaga kwamba ninaondoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nilienda. Mchungaji asante, nilifika salama na mchungaji nilikotoka anawasalimia. Nilijitambulisha kwamba ninaitwa Evelyn, nitakuwa pamoja na nyinyi. Tarehe 1 nilikuja kwenye mkesha, tarehe 1, tarehe 31, tarehe 1 asubuhi nikawa nimeenda Shinyanga. Mimi ni mwenyeji wa Shinyanga kwa mchungaji Andrea Sara. Mungu wa mbinguni awabariki, tutakuwa pamoja na nyinyi. Mkiniona mnihesabu kuwa sehemu yenu. Praise team, Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema, mimi naifurahia. Mungu wa mbinguni awabariki sana praise team. Yaani mnanitia moyo, najisikia vizuri kuwepo mahali hapa. Asante.